Bana, karibu sana kwenye meza kurasa Jumatano ya leo. Na leo ni Jumatano tu na stori tano za Jumatano. Stori nambari 5 ni stori ambayo inaandikwa kutoka gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 7 ikisema ya kwamba bodaboda auawa kwa risasi akidai shilingi 1500 kituo cha mafuta. Na magazeti karibia yote leo yameandika kuhusiana pia na mwendelezo wa uhaba wa mafuta. Na leo ikiwa ni Jumatano, pamoja na mamlaka ya nishati ya EWURA nchini kutangaza bei mpya elekezi za mafuta, lakini bado mafuta yameendelea kuwa ni changamoto, ama mafuta yameendelea kuwa ni sekeseke kama ambavyo yameandika kwenye magazeti yote. Na kama unavyoweza kuona, yawezekana ikawa ni kweli wauzaji wa mafuta wanayaficha, ama pengine ni kweli hayapo. Kama ambavyo unaona kwenye kituo hiki pamefungwa kabisa, wamelazimika kufunga na hakuna kinachoendelea, wamezima mitambo na ni moja ya kituo cha mafuta ambacho kinapatikana nchini, na hii inapelekea kwamba pengine hali si shwari katika masuala mazima ya mafuta. Lakini kikubwa ni kwamba wako ambao wanasemekana kwamba wanaficha mafuta haya, kama ambavyo Dr. James Andulile ambaye yeye ni mkurugenzi wa EWURA ambavyo anaeleza hapa.
Tuna vituo vingine takriban 16 ambavyo tunaendelea kuvifanyia uchambuzi kwa mujibu wa sheria na ambavyo tukijiridhisha kwamba vimekiuka sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji tutavifungia. Baada ya hii adhabu ambayo EWURA inatoa haitaishia hapa, kwa sababu swala la kuhodhi mafuta ni kwa uelewa kwamba mafuta ni uchumi, ni mwelekeo wa kuhujumu uchumi wa nchi. Kwa hiyo tutawasilisha hizi taarifa kwa DCI, tutawasilisha kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili wakijiridhisha wawachukulie hatua kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi.
Sio story hii tu. Story nambari 1 kwenye story tano za Jumatano hii leo ni story ya kilimo. Twenzetu shambani. Bana, leo kwenye story ya kwanza kwenye story tano za Jumatano, magazeti karibia yote yameandika kuhusiana na story za kilimo. Kwa hivyo leo ni Jumatano ya kilimo, lakini kikubwa ambacho magazeti leo yamenukuu kwenye ule mkutano wa AGRF ambao umeanza jana Dar es Salaam ni kuhusiana na teknolojia kuongezeka kwenye kilimo. Sasa pamoja na mambo mengi ambayo yameandikwa na magazeti ya leo, magazeti karibia yote, gazeti la Mwananchi, Citizen, Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, magazeti karibia yote yameandika kuhusiana na kile ambacho kinaonekana huenda akawa mapinduzi. Wajua Tanzania kuna asilimia 80 ya ardhi inafaa kwa ajili ya kilimo, lakini ni asilimia 44 tu ya ardhi ambayo inatumika kwa ajili ya kilimo. Kwa hivyo magazeti yote leo yamenukuu jinsi ambavyo serikali inalenga kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji, na hapa ninamnukuu waziri wa kilimo Hussein Bashe. Lakini pia habari njema kwa vijana ni kwamba serikali inatarajia kutumia zaidi ya dola milioni 100 kwa ajili ya kuwawezesha vijana ili kuwaingiza katika kilimo. Basi kutokana na hilo naweza nikasema ya kwamba pengine magazeti leo yameamua iwe siku maalum kwa ajili ya kilimo kutokana na hiyo kongamano la mifumo ya chakula ambalo linaendelea hapo Dar es Salaam la AGRF ambalo linatarajia kumalizika hapo kesho kutwa, leo likiwa linaingia kwenye siku yake ya pili. Kama unavyoweza kuona, hiki ni baadhi ya kilimo cha umwagiliaji. Unaweza ukaona kwamba sasa hivi asilimia kubwa ya Tanzania ni kiangazi, lakini huyu ndugu yetu yeye anajaribu kufanya kilimo cha umwagiliaji, na kwa sababu anatumia vifaa vya kizamani ndio maana inakuwa ngumu. Lakini kama pengine serikali ingekuwa tayari imekwisha kuanza mfumo wa kuwawezesha wakulima kwa ajili ya mashine na pampu ambazo inatarajia kuzitoa pengine kuanzia mwezi Januari, basi pengine tungekuwa tunaona ustawi wa hali ya juu. Lakini kwa sababu anatumia ndoo, anatumia jagi kumwagilia na vitu kama hivyo, unaona japo tunampongeza kwamba amethubutu. Basi hiyo ilikuwa ni story ya kwanza kutoka kwenye meza kurasa kwenye story tano za Jumatano, na hapa tumsikilize Waziri Bashe, waziri wa kilimo, akiwa anatanabaisha mipango mikakati kwa ajili ya kukiendeleza kilimo ili walau ifikie kipindi tuwe tuna uwezo wa kulima ekari nyingi sana kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji kama ambavyo ndugu yetu huyu mkulima mwenzetu amethubutu kufanya.
Tuna roll out plan ya kuchimba visima 67,500 na kumpa kila mkulima ekari 2.5 za irrigation kit bure na tenki ya lita 5,000. Hizi zinahitaji fedha. Tuna program ya kutaka kufikia lengo la ekari milioni 8.5 za umwagiliaji mwaka 2030. Launch mradi wa dola milioni 300 kwa ajili ya umwagiliaji kwenda kwenye kilimo. Tuta launch mradi na African Development Bank ambao utaanza kuanzia Januari mwaka kesho wa dola milioni 100 kwa ajili ya kwenda kwenye kilimo na unawahusu vijana wa nchi hii.